Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nataka kwa pamoja twende tuombe. Najua kuna wengine wameshalala, lakini wengine bado, lakini wanajiandaa kwenda kulala. Nataka kwa pamoja sasa kwa dakika chache twende tuombe, tujikabidhi mbele za Bwana. Tunajua vita kubwa katika ulimwengu wa roho hupiganiwa usiku nyakati kama hizi. Kwa hiyo tunapoenda kuomba na kujifunika kwa damu ya Yesu, na tunapoenda kuomba, kila hila ya uharibifu inayotaka kunyanyuka na kuleta vita haiwezi kufanikiwa, kwa sababu tayari tunakuwa tumeshaweka ulinzi wa nguvu za Mungu na malaika wanatutumikia. Nataka twende tukaombe kwa dakika chache kabla ya kwenda kulala. Na wewe ambaye yamkini umelala, ghafla umeamka, umekutana na haya maombi, kuna mahali Mungu ataenda kukuhudumia. Nataka twende tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya usiku huu, e Bwana, ambao wewe Mungu umeufanya, lakini tunasema asante kwa ajili ya siku nzima ya leo. Tumeuona mkono wako Bwana, tumekuona wewe Mungu ukitutetea na kutupigania. Tulikuwa salama e Bwana, ushukuriwe Mungu usiyetutoa katika mawindo ya adui. Asante maana kila silaha iliyotaka kufanyika juu yetu haijafanikiwa, na kila ulimi uliosimama katika hukumu juu yetu umehukumiwa kuwa mkosa katika jina la Yesu. Asante maana umeinua watu kwa ajili yetu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu. Umetuinulia jamii ya watu e Bwana, na umetuzingira kwa wigo wa moto. Asante kwa ajili ya usiku wa leo ambao tayari unazingira na umekwisha kuzingira mtu anayenisikia kwa wigo wa moto. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunatambua uwepo wako Roho Bwana mahali ambapo kila mmoja mmoja yupo katika mtu wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya familia hii, nami kama kuhani wa madhabahu hii ninatamka baraka katika jina la Yesu. Usiku wa leo ninatamka baraka kwa jina la Yesu. Milango yote ya uharibifu tunaifunga kwa jina la Yesu Kristo. Hila za uharibifu, nguvu za giza tunazifunga kwa jina la Yesu. We ambaye unalala wakati huu, ninakuzingira kwa moto, ninatamka moto kwa jina la Yesu. Ninakuzingishia moto kwa kuzingire moto Roho Mtakatifu ukazunguke na kukuzingira mahali ulipo, mahali ulipolala kwa jina la Yesu. Moto katika nyumba yako kwa jina la Yesu. Moto Roho Mtakatifu ukatembee kwenye neema, ukatembee kwenye uzima, ukatembee kwenye ushindi. Naenda kinyume na nguvu za giza, naenda kinyume na roho za kuzimu, naenda kinyume na hila za kichawi kwa jina la Yesu. Miunganiko yote nguvu za giza inayoletwa kwa ndoto katika wakati wa usiku ninaifunga na kuiharibu miunganiko hiyo kwa jina la Yesu. Ninaisambaratisha miunganiko yote ya kichawi. Ninaharibu kazi zote za kuzimu katika jina la Yesu. Ramani zote za nguvu za giza ambazo zimetengeneza dhidi ya maisha yako ninazisambaratisha na kuziharibu ramani zile kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka kwako, ninatamka kuinuliwa kwako. Hila zote za uharibifu kwa jina la Yesu. Yamkini umeota ndoto na ulivyoamka umejikuta tu uko katika hali mbaya. Ninaamuru kwa jina la Yesu, funguka wakati huu. Ninaamuru kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Hiyo hali mbaya haitakukuta tena na unafunguliwa wakati huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakufunika kwa moto kwa jina la Yesu. Unapoenda kulala, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Unapoenda kulala, hila zote za uharibifu zina paralyze, hazitakuona kwa jina la Yesu. Zinaangamia, hazitakuona. Wachawi hawatakuona, magonjwa hayatakuona, uharibifu hautakuona, ndoto za usiku mbaya hazitakukuta kwa jina la Yesu Kristo. Unafunguliwa katika kifungo kiocho chochote cha nguvu za giza, unafunguliwa na kuwekwa huru leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante maana kila silaha itakayofanyika usiku wa leo haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila silaha itakayotaka kufanyika, iwe ni silaha ya kichawi, iwe ni silaha ya nguvu za giza, iwe ni roho za kuzimu, hazitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, naachilia nguvu zako Roho wa Bwana. Ninatamka nguvu zako ndani ya ndugu anayenisikia.
Kuanzia utosi wa kichwa chake hadi unyayo wa mguu wake, ninatamka uzima, natamka afya, natamka ushindi kwa jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, kinyume na msongo wa mawazo, huyo mtu ambaye ana msongo wa mawazo usiku wa leo, mtu ambaye ana mawazo mengi hadi amemkosesha amani, ninaamuru kwa jina la Yesu kufunguliwa kwake. Ninatamka kufunguliwa kwa mtu ambaye ana mawazo mengi ambayo yanampa pressure, yanampa magonjwa, ninatamka kufunguliwa kwake. Ninatamka kufunguliwa kwa mtu ambaye ana hofu, wasiwasi na mashaka usiku wa leo, ana hofu kubwa, ninatamka kwa jina la Yesu hofu ikutoke na uwe sawa kuanzia sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuanzia saa hii uwe free katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hautakaa kwenye hofu tena. Zile nguvu za giza zilizokushikilia na amuru sasa zikutoke kwa jina la Yesu, na uwe huru kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Ule upako, kuna upako wa nguvu za Mungu unatembea usiku wa leo. Kuna nguvu za Mungu sio za kawaida zinatembea wakati huu naomba. Kuna upako utasikia, kuna tetemeko katika ulimwengu wa roho utalisikia, kuna uweza wa kimungu utausikia, kuna mafuta utayasikia yanakuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida. Unahudumiwa kwa mafuta yasiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Unahudumiwa kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako. Unahudumiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu na moto wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu zinakuhudumia kwa jina la Yesu. Zinakutana na haja ya moyo wako na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako. Sifa na heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030 ama 0625953030. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.